Mahala kwengine kokote kule. Fanya hivyo sasa ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo endapo tu pale zitakapokuwa zikitokea. E bwana, moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo na kusogezea mezani siku ya hii leo zikitoka ndani ya klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo tunafahamu hivi sasa tupo kwenye dirisha dogo la usajili, ambapo klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kwa afisa habari wao hapa hivi namzungumzia Bwana Ahmed Ally. Bwana Ahmed Ally aliweza kusema kwamba klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye dirisha hili dogo la usajili imeweza kuandaa bajeti ya kitita cha shilingi takriban bilioni 1.5 ili tu kuweza kuzinasa saini za wachezaji tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania lakini paka nje ya mipaka ya Tanzania. Huku Bwana Ahmed Ally akaweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye dirisha hili dogo la usajili itaenda kufanya usajili wa wachezaji takriban 7, huku wachezaji takriban 2 watatokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wachezaji takriban 5 watatokea kwenye mataifa tofauti tofauti kutokea kwenye bara letu hili la Afrika, lakini na nje ya mipaka ya bara letu hili la Afrika, ambapo mpaka kufikia siku ya hii leo klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari ilikuwa imeshaweza kumtambulisha mchezaji mmoja hapa hivi namzungumzia bwana mdogo Saleh Karabaka mwenye umri wa takriban miaka 23, ambapo alikuwa akichezea timu moja kutokea pale visiwani Zanzibar. Hapa hivi naizungumzia JKU, na tunafahamu msimu ulioweza kutamatika pale visiwani Zanzibar aliweza kuibuka kama mfungaji bora. Saleh Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku Simba Sports Club ikiweza kutoa kitita cha shilingi takriban milioni 1.80. Sasa leo hii uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii wameweza kuonesha mkataba wa mchezaji mpya ambao walioweza kumsajili kutokea pale nchini Zimbabwe. Hapa hivi namzungumzia bwana mdogo Michael Charamba mwenye umri wa takriban miaka 26 ambaye alikuwa akiitumikia timu moja kutokea pale nchini Zimbabwe ambayo inafahamika kwa jina la Chicken, ambapo tunafahamu Michael Charamba msimu ulioweza kutamatika msimu wa mwaka 2022 2023 aliweza kuibuka mfungaji bora kutokea pale nchini Zimbabwe, ambapo aliweza kucheza michezo takriban 20 na akaweza kuifungia timu yake mabao takriban 22 na kuweza kutoa asisti takriban 8. Michael Charamba leo hii ameweza kukamilisha mkataba na klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mkataba wa takriban miaka 3 kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Michael Charamba akiwa uwanjani anacheza nafasi ya winga mkono wa kulia ama upande wa kulia, lakini muda mwingine anacheza kama mshambuliaji, yani striker, akiwa uwanjani. Michael Charamba leo hii ameweza kutua nchini Tanzania na tayari alishaweza kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo Michael Charamba ataungana na kikosi cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kilichopo pale visiwani Zanzibar kwenda kuongeza nguvu kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Yapi maoni yako kumuona Michael Charamba, mshambuliaji bora kutokea pale nchini Zimbabwe, ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club? Utaniandikia hapo hivi kwenye uwanja wa comment. Kama umeweza kufurahishwa na usajili huu, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya notification ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo endapo tu pale zitakapokuwa zikitokea.